Siasa sahi. Sitapiga siasa. Wacha nikwambie, hakuna kitu ya ujinga kama kuenda watu yako wamekupatia nafasi ya kuwaongoza huko mbele, alafu wewe unaenda kule unakula, kazi yako ni kupiga mdomo, sawa sawa, eh? Na kupiga piga ile kelele ingine huko nyuma kama umeshiba, si ndio? Alafu watu yako wote wako njaa na kazi yako ni mdomo kule. Ndio nimesema mimi sitaki siasa ya mwaka huo, sitaki ya mwaka tunakuja, sitaki siasa. Mimi nachapa ya mwaka wa 2027. Hiyo ndio wakati wa kupiga siasa. Tuko pamoja jameni? Na mimi nataka niwaambie wanawendani, kwa vile mimi ni mtu wa ukweli. Siasa yangu ni moja na ninamuomba sana aliye juu Mwenyezi Mungu. Nisije hapa Wendani nianze kukuja hapa tina watu ya magari, watu ya kukuja hapa ati wasarakasi, nimetafuta ati pesa ya shilingi 200 200 ati ya kuwapotosha, alafu kuwaimbia manyimbo hapa ati mseme ati huyo governor ni mzuri, nimevaa manguo zingine za marangi mingi na manyoya huku nakaa kama nini, kama ile watu ya tuko pamoja jameni. Nimesema hivi, ile kitu nitakuja naye peke yake ni report form yangu, niwapatie uone, useme huyu jamaa tulimpatia kazi ya tujengee hospitali, alijenga. Huyu jamaa tulimwambia tuwekee mataa kwa mitaa yetu, aliweka. Huyu jamaa tukamwambia tunataka watoto waende shule na wapate basari, alifanya. Kwa hiyo peke yake ni kuombe unipatie kazi, tumalizie kazi tuliyoanza.
Itakuwa vizuri, au sio? Tunaona ni kama Gachagua anasema ya kwamba jamii ya Mulembe kidogo ni kama imesahaulika ama inatumika kwa njia mbaya, na ila hali wao ndio wanashikilia nafasi ya pili katika wingi wa hii wananchi katika nchi hii yetu ya Kenya. Je, ni kweli Gachagua ni kama ana suluhisho na Waluhya ama Gachagua ni kama hata naye pia anatafuta mbinu ya kutumia Waluhya atengeneze serikali? Jambo hili kidogo lina kama linaumiza Wakenya wengi kichwa ambao hawana jibu na wajua walifanya nini, walichukuliaje. Maana kidogo wanasema kwamba mzungu anakiri kwamba when the deal is good, think twice. It is true. Kama hii deal ni nzuri, ni kwa nini ni sisi? Mbona si watu wengine? Mbona ni sisi tu? Na kwa kweli wanaonyesha jamii ya mlima inaonyesha kwamba haiko tayari kwa kumsimamisha mtu yoyote kama president au deputy, kumsimamisha deputy au president. Nafasi hii wanaikabidhi kwa jamii nyingine, ila hali wao watakuwa tu pale maybe kwa siasa and whatever, lakini wanasupport serikali yenye inaenda kuunda exactly, especially Gachagua anaenda kuwa mfadhili mkuu wa ile serikali. Tuliona jinsi alivyokuwa mfadhili mkuu wa serikali ya Kenya Kwanza, maana yake UDA ambayo inaongozwa na William Samoei Ruto. Tuliona jinsi alivyotupeleka akikiri kwamba mambo na share, wenye hawana share hawafai kukua katika hii serikali. Je, wewe maoni yako ni yapi? Iwapo Gachagua anaenda kufinance serikali ambayo inaenda kutengeneza 2027, je, tutakuwa kwenye njia gani? Tutajieleza vipi? Ama usemaji wetu, hata kama sisi ndio president ama kama sisi ndio deputy, tutakuwa na usemaji mgani katika jambo hili? Kwa maana kidogo linaleta tashwishi. Hey, tufuate njia gani? Tunaona kama sisi mkoa wa Magharibi umegawanyika, kuna ndume mbili ziko upande wa Ruto ambaye ni Wycliffe, ambaye ni tuseme ni watatu tu, ambaye ni Musalia Mudavadi na Moses Wetangula na Oparanya ambayo tu ako pale kama expert kikazi, lakini tutajua mambo yake ikifika 2027 na serikali ikivunjwa. Lakini je, tuko na pia vile vile dume mbili ambaye ni Eugene Wamalwa ambaye ni brother Wamalwa, former deputy president 202, ambaye alikuwa ni deputy president wa former president hayati Mzee Jimmy Mwai Kibaki. Na vile vile tuko na Simba Mr. Tawe, Mr. George Natembeya. Je, what do you think about these people? Hawa wako ni kama kidogo ni kama wako katika mrengo wa Gachagua. Kati ya George Natembeya na Eugene Wamalwa na Mudavadi na Musalia Mudavadi, kama Mluhya, Unaona ni nani ako mahali pazuri? Itakuwa vizuri ukiwacha comment yako pale, at least utoe maoni yako, useme kwamba wewe unaonelea hivi, unaona inafaa ikuwe hivi. Bila kupoteza wakati, itabidi tuwasongeshe ile video kidogo, tuwasongeshe video kidogo, Gachagua akiongea, tuone kwa kweli anamjali Mluya, na kama si tu Mluya, anamjali Mkenya ama anataka Wakenya wamuonee sympathy. Comment yako pale itakuwa ni jambo la maana sana, na itakuwa vizuri ukiwa pale unaendelea kucheki, piga support ya subscriber, like, share, comment, utakuwa umetisha tu sana, au sio? Bye bye. I'm a presenter Willy from African Flag News TV, the number one TV in Africa, au sio? Bye. Salute.